Let's hear it from the referee, and right after that, let the bell ring and the fight commence.
Naomba mjikinge time kila time zote, sawa? Nikisema stop maana yake usipigane, box pigana. Tuko pamoja. Break, narudi nyuma kidogo. Kuna swali lolote? Tusalimiane.
Haya, wasaidizi nje ya ulingo.
Iko vizuri katika ngumi. Sasa ameibuka kijana Amiri Matumla ambaye anacheza na Reagan Pacho kutoka DR Congo. Pacho yeye ni bukta blue na manjano na nyekundu. Amiri Matumla amepiga bukta nyeupe. Amekuwa na maskani yake nyumbani kule kwa Aidan, nyumba hii Bombi. Kwa hiyo hapa mtajiandaa tu kwa kibweka chochote hapo baadaye.
Naam.
Bila kusahau mechi hii ni ya kimataifa baina ya Tanzania na Kongo. Naona tuna washabiki bao kutoka Kongo moja kumsupport Mkongo mwenzao.
Na ilipaswa kuwa mechi ya kugombea mkanda, lakini kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo, hili pambano sasa limekuwa sio la mkanda, limekuwa ni la kawaida.
Yeah.
Snake Junior, najaribu kumwangalia, height yake nzuri kabisa, lakini ukiangalia mabondia wawili kwa wakati mmoja utagundua, unaweza kugundua kwa haraka haraka yuko vizuri huyu
Yes, amekuwa mzuri kutoka kwenye maeneo hatari. Kwenye kona kama ambavyo tumeona hapo aliweka kuna akatoka kwa haraka sana. Ni moja kati ya vitu ambavyo tayari vinaanza kukupa taswira ya kitu ambacho yuko nacho.
ya, na ukiangalia kwa macho Zugo, nikimwangalia Reagan anaonekana weight yake ni kubwa kwa macho,
Yeah. Yeah, anaonekana ni kubwa, yeah, na anaonekana pia hata mwili unaonyesha tu kwamba huyu mtu ni tofauti.
uzito unawezekana kabisa ukawa tofauti.
Yeah.
Amir anatupa, unajua ukimwangalia mtu kwa mara ya kwanza unakuwa na utulivu kuweza kuangalia nini kipo katika raundi ya kwanza. Inaweza katupa taswira ya kile ambacho kipo kutoka kwa Reagan. Hii ni Congo versus Tanzania, Tanzania versus Congo. Reagan Matumla ana keep distance, lakini ukimwangalia Reagan ni kama mtu ambaye anapenda kufanya counter,
Yeah.
mtu ambaye anasubiri counter.
Check right hook nzuri. Nimependa namna ambavyo Amiri amekuwa mzuri kwenye kutoka kwenye kamba au kwenye kona pindi ambapo anafanikiwa kupelekwa kwenye hayo maeneo ya ulingo. Amekuwa akikataa na kuileta fight katikati mwa ulingo mahali ambako anapata space nzuri ya kumweka mbali Pacho na pengine kupiga hizo ngumi zake za mbali.
Na nikiangalia hapa kuna kitu pia nakigundua kidogo kidogo, Aidan pamoja na Zugo, kuna kitu ambacho nakiona kinahusiana sana na mabondia ambao wana train katika kambi ya jeshi.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu nakiona kipo kwa Amiri.
Yeah.
Nahisi atakuwa amefanya training yake vizuri au amefanya training katika eneo husika. Mara yetu ya kwanza kumuona Amir akiwa ulingoni, nini ambacho tukigundua na tunaweza tukaona pambano namna gani hasa kwa kile ambacho tumekiona sehemu ya kwamba udhaifu wake uko wapi?
Nafikiri moja kati ya mambo ambayo nimeyaona kwa Amir ambayo ni kama ambayo ni chanya of course, nimeona amefanikiwa kuweza kumlazimisha Pacho acheze kwenye umbali ambao sio umbali wake, sio range yake, haipo comfortable kumkamata Amiri, na ule muda ambao anafanikiwa kupunguza umbali kuingia ndani, Amiri amekuwa mwepesi kwenye miguu pia ku maintain hiyo distance na kumweka mbali Pacho.
Amiri Matumla, Amiri Matumla, Amiri Matumla. Oh, nimemwona Mbwana Matumla hapa. I can see what I used to see some years ago. Golden boy ndani ya Snake. Jinsi alivyotoka kama alivyokuwa anazungumza Aiden, ni style ambazo Mbwana Matumla alikuwa anazitumia, na kitu kingine ambacho kilikuwa unakiona kwa Mbwana Matumla ni urefu wa mikono yake na kile ambacho alikuwa anaweza kutumia katika mkono wake. Labda hiyo imepungua nguvu, lakini mtoto wa nyoka amekuwa nyoka ndani ya ulingo so far until muda huu.
Kwa hizi dakika chache, sio?
Yeah.
Mimi binafsi nimefurahi kuona moja ya familia kubwa Tanzania katika masuala ya masumbwi, kuona haijapotea kwenye masumbwi, bado inaendelea kuzalisha vijana wengine, kwa sababu ni familia ambayo ilifanya maajabu makubwa, ikiwemo Mbwana Matumla kashaye kumpiga mtu South Africa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wote wamechukua ubingwa nje ya Tanzania na mikanda miguuni.
Kwa hiyo ni familia moja ambayo imefanya vizuri sana.
Snake Junior aliweka mbwembwe za Snake hapa, anamwambia hapana ndugu yangu, hauna lolote hapa.
Yeah.
Wewe njoo kurupuka nikumbatie, tutaachia na distance. Tutarudi pale pale. Ngumi na entertainment. Burudani ipo.
Yeah.
Burudani ipo
Na bila kusahau mechi ilibidi ya ubingwa ya raundi 10, japo mkanda umetolewa, lakini raundi 10 ziko pale pale.
kabisa. Shughuli ni ile ile. Walitrain kwa ajili ya raundi 10. Kama watafika raundi 10 basi watacheza raundi 10. Google yangu bado ipo hapa inaangalia kwa uangalifu.
Yeah.
Ikiweza kunipa maneno mawili matatu hapo baadaye, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinaonekana ni ufundi ambao upo. Right hook imekataa, anamwambia umenipiga kwenye kisogo vipi bwana? Anambia tulia, tutarudi hapa, acha kukasirika, hii ni ngumi, umecheza ngumi. Mimi hey, nimeona pale body punch imekubali moja. Hapa kuna ujanja hapa. Umeona ameshikwa mkono wake wa kushoto akasema wa kulia mimi nitaendelea nao tu kupiga body punch. Ukumbi umechangamka. Matumla anabadilisha. Hii katisha ya kwanza. What a round, what entertainment. Amir anaweza akawa ni Amir Khan, lakini ni Amir Matumla Snake Junior.
Yameendelea kumpa shida Pacho, na pengine mambo ambayo Amir ameendelea kuyafanya ni kumlazimisha Pacho awe anakaa nje ya impact ya punch yake, yani mwisho wa punch au nje ya range ya Amir Matumla kwa muda mwingi sana wa fight. Mara kadhaa ambazo Pacho amekuwa akifanikiwa ku close distance na kulazimisha inside fighting kama hivi, bado hauoni Pacho akifanikiwa aidha kwa body punches chini na hata ambapo anapanda juu kupiga kuinda kichwa cha Amir, pia amekuwa na takriban mbili ambazo Amir amefanikiwa kumlazimisha Pacho muda mwingi awe anakaa kwenye distance ama kwenye umbali ambao sio wa kwake. Amekuwa haipo comfortable sana kumkamata Amir kutoka kwenye distance hii ambayo unaiona hapo Amir ameweka.
Naam, na tulikuwa tumekaa hapa, nilikuwa nakuonyesha, angalia kwa upande mwingine, natamani kamera zetu zimuone Rashid Matumla na Mbwana wamekaa, walikuwa wanatoa maelekezo nini akifanye.
Yeah.
Rashid alikuwa anatoa maelekezo pembeni ya ulingo, nyuma ya meza ya waamuzi, kwamba nini Amiri anapaswa afanye sasa hivi, kwa ujumbe ambao unatoka kwa mkongwe.
Yeah.
Bila shaka baba mtu ameona wapi pa kwenda, lakini hapa bado tunaendelea kuona kile ambacho kinakuja. Ngumi imekubali ile, lakini haijaingia kwa ndani zaidi, lakini bado namuona Reagan kama sasa hivi amepata nafasi kidogo ya kuingia ndani na akijaribu kumweka kwenye kona.
Ya kuingia ndani ya.
Anaingia lakini hauoni akifanikiwa ku land punches.
Na yeah.
Ndio ninachokizungumza. Amekuwa mara kadhaa akifanikiwa kuipeleka fight kuipeleka fight ndani, lakini hauoni akifanikiwa kwenye level ambayo alipaswa kufanya, na bahati mbaya sana naye amekuwa akianzia juu zaidi muda mwingi.
Amiri Matumla mguu wake wa nyuma unafanya kazi kutoka katika eneo la hatarishi kila wakati. Na lakini nikimwona kwa kipindi hiki alikuwa anakubali kwenda kusimama kwenye kona na kumpa nafasi Reagan ya kwenda katika eneo husika.
Nice.
Anakwepa kama nyoka.
Nice.
Snake Kid anaambia look at me, like father like son,
Nice.
Yaani
I still got it.
kwa bahati mbaya tu kamera hazimchukui Matumla, lakini light ingekuwa unamuona kwa anachokifanya ni hatari.
Anafurahi sana.
Yeah.
Ni shughuli nzito. Nimekuambia kwa wale ambao walimwangalia Rashidi na wakamwangalia Mbwana, lakini pia kuna kingine ambacho anacho Haji, unakiona kipo ndani.
Yeah. Yeah.
The kid is talented no matter what is going to happen. Ni bondia ambaye anaonekana amezaliwa Amezaliwa kucheza ngumi, amezaliwa kuwa katika mchezo wa ngumi.
Ngumi.
Angalia kile anachokifanya anapotoka kwenye kona, kamrudisha yeye kwenye kona. Lakini Reagan amekuwa mjanja kushika kabisa, asingeshika angejikuta yeye kakaa ndani ya kona. Na jinsi unavyomwona Amiri anapopigana na Reagan anapopigana, nahisi kwamba kama Reagan anatumia energy kubwa sana, ataweza kwenda kwenye 10 akiwa yuko namna hii.
Yeah. Yeah. Itakuwa vigumu kwake, lakini ni mzoefu pia, uliona na experience kubwa kwa sababu kashacheza hizo raundi. Ila kama Matumla atamweka distance kama hivyo, mechi ushindi utakuwa ni wa kwetu nyumbani Tanzania.
Haya, raundi nyingine hiyo imekamilika na unaweza ukaona ukumbi umechangamka. Aida.
Action packed fight mpaka muda huu, lakini pia hiki ambacho mabondia wanakionyesha, mmoja amejaribu kuwa aggressive sana, lakini mwingine amejaribu kutuonyesha skills zake, study zake, footwork yake, upper body movement zake imekuwa ni za hali ya juu sana, kitu ambacho kinazidi kunogesha hii fight na kuchangamsha huu ulingo hapa, Abed pamoja na Pato.
Yeah. Yeah, Matumla anafanya vizuri sana, yuko na defensive ile ngumi azozikwepa, umeona yuko very defensive na mulika.
Haya, bado shughuli inakwenda, ujumbe unakwenda, jab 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 jab, keeping distance. Anapeleka nyingine tena, bado jab inamnyima Reagan uhuru.
Nice job.
Yeah, inamnyima uhuru.
Naona kidogo Reagan anakutana na changamoto leo.
Watoto wa mabondia wakubwa, lakini Koba Isa Kimanga akaamua kwenda Uarabuni.
Yeah.
Angekuwepo hapa naye angekuwa anafanya kazi aliyoifanya Asosa.
Yeah.
Na naona kitu ambacho kinampa wakati mgumu Reagan ni hiyo footwork ya Amiri ambayo inamwezesha muda wote kuwa anatunza umbali.
Yeah.
Kila ambapo Pacho anajaribu kupiga hatua kwa close distance, Amiri anatunza umbali kwa kutumia step zake za mguu wake wa nyuma na kutunza ile distance. Kwa inampa wakati mgumu sana Pacho kuweza kuingia na kumkamata Amiri.
Moja kati ya ngumi ambayo sikutegemea kwamba nitakuwa natangaza napata tension ni hii hapa.
Yeah.
Ulikuwa unamwangalia mwanzoni kabisa Zugo alikuwa anafunguka na kuongea kila dakika, lakini naona kituo kimekuwa kikubwa.
Yeah.
Fight imemchukua na ana enjoy.
Yeah.
Zugo, umeshakumwona Matumla Amiri ulingoni kabla?
Yeah, nilimuona mara moja.
Ndio.
Yeah, yuko vizuri na akaongezeka kidogo.
Alikuwa hivi hivi au kuna kitu kimeongezeka? Ndio.
Unajua unapoenda kwenye mechi kubwa kama hizi hususani, kumbuka alijiandaa kwa ajili ya ubingwa.
Ndio.
Kwa hiyo lazima aje hapa akiwa maradufu zaidi ya alivyopita nyuma.
Hiki ndio ambacho nakiona. Unaona ujanja na Reagan ameshtukia, yani kwamba Amiri ana ujanja wa kuweza kutoka na kurudisha wewe kwenye kona.
Yes, na ni kitu ambacho sio kila bondia anaweza akafanya, Zugo. Yani hiyo sanaa sio kila bondia yuko nayo.
Yaani kweli mimi mwenyewe sio kila mimi mwenyewe nishanikuta bahati mbaya nilipokuwa napigana na Simpie Veteka, nilirudisha kwenye kona, nilichanganyikiwa kidogo. Yaani watu ambao akutoka kwenye kona kwanza lazima akili na kama inapotea ghafla kama imekuwaje mimi niko hapa wakati mimi ndo nilimweka hapa. Kwa hiyo is very talented boxer. Alafu pia ana mfumo mmoja anapiga kama Canelo.
Na anapiga body punch nzuri sana Amiri.
Kama anapiga juu kumbe anapiga chini kama mchunguza.
Anapiga chini
Yeah.
na ana uwezo mkubwa wa kufeint kwa macho pia.
Body punch zake.
Yeah.
Anakudanganya kwa macho kama na kupiga juu lakini anashuka chini downstairs.
Anashuka chini.
Nimeona body punches kadhaa, kuna uppercut, kuna left hook kadhaa amepiga za chini pia.
Yeah.
Look, angalia jab hiyo ambayo anatembeza. Amiri ana kila kitu. Jab yake inatembea, lakini bado angalia jinsi ambavyo anazuga kwenda katika kona.
Na Reagan anawinda sana.
Oh!
Check left hook nzuri kapiga Amiri.
Reagan anawinda kupunguza distance, amweke kwenye kona ili asiweze kutoka.
Yeah.
Reagan ametumia nguvu kubwa sana.
This is very talented kid na anafanya his best.
Yes, na ni jab, ni jab pamoja na footwork ya Amiri ndio ambayo unaona inampa Inamfanya Pacho.
Yeah.
Naomba nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Yeah.
Angalia Snakeman anaenda kwenye kona ya mwanae. Ameibuka kutoka kule alipokaa Rashidi.
Rashid Matumla amesogea kwenye kona ya mwanaye Amil
Yamemshinda. Yamemshinda. Anamuita, anamwambia na anarudi alipokuwa.
kwenda kumpa mawili matatu.
Snakeman amemweleza mwanae na amerudi kule ambapo ameweza kukaa.
Yeah.
Ni uondo
Wanakwambia damu nzito kuliko maji. Hawezi kuona mwanae anapoteza naye yuko hapa hapa.
kabisa. Na ni ukoo mzima uko hapa. Haya. Kweli Reagan ni mzoefu.
Nice body shot.
Piga body shot na yeye kwa sababu kamshika.
Nice body shot.
Amiri ni mjanja.
Yeah.
Nice.
Akubali kuibiwa kiulaini ulaini. Na nadhani hiki kitu kinamtia hofu Reagan kwa sababu ni mbondia mzoefu kama nilivyosema, anajua mbinu nyingi za kuweza kukata.
Yeah.
Refari unamwona kama wakati mwingine amezubaa, mkumbatio unakuwa mwingi.
Yeah. Sometimes referee naye ana enjoy. Anasahau yuko ulingoni.
Kwa sababu Reagan anashika sana, amekuwa akiclinch kila wakati.
Yeah.
Na nafikiri ni plani ambayo amepewa na seconds wake sasa hivi kwamba utakapofanikiwa kuingia kwenye umbali wa karibu, make sure una clinch and stock, yani kaa ndani kwa muda mrefu. Unakaaje ndani kwa muda mrefu?
Yeah.
Mkamate mikono, pia nimpigie kwenye umbali huo wa karibu. Nafikiri ni plani ambayo akapewa na trainer na seconds wake, kwa sababu amegundua amekuwa akipata wakati mgumu kumweka ndani Amiri kwa muda mrefu.
Oh, this is boxing. This is what I like about boxing. This is what I love about boxing.
Yaani huyu Amiri Matumla ana defense moja nzuri sana, yani anajua.
Amir anajua kutoka, anajua kukwepa.
Yeah.
Na ana yes.
Aidan, mimi nakwambia hii raundi ya ngapi?
Raundi ya 5.
Ya tano.
Hata kikitokea chochote nimekuwa entertain.
Naam.
Nimeona kitu katika ngumi tena. Naona kitu. Sijui macho yako yanaona kama yangu. Nirudie msemo wa Baraka.
Yeah. Yanaona vizuri kabisa.
Amiri Matumla dhidi ya Reagan Pacho kutoka Congo DR,
Ana akili sana leo, hataki kushindana, anataka kuscore na kutembea, anataka kuscore na kutembea.
na kinamsaidia sana.
Yeah.
Alazimishi, lakini ni mjanja katika kila tukio.
Yeah. Anaacha vitu viende vyenyewe.
Natamani kumsikia class baada ya ngumi hii. Reagan anatafuta sehemu hapa kati, imekosa. Karim Matumla, Snake Junior ndani ya bukta nyeupe dhidi ya Reagan Pacho kutoka Congo. Kakwepa tena, kageuka. Oh my God.
Safi.
Quick decision. Decision ya haraka. Point nzuri ameipata
Mambo ambayo Rashid
Huyu hapo.
Rashidi Snakeman Matumla.
Matumla gwiji
Angalia hapo kwa serious kwanza macho haya.
Concentration hali ya juu.
akimtazama mwanae pivot na mguu wa nyuma pia kutoka nje, kitu ambacho kinampa wakati mgumu. Unaona hapo ana pivot ana punch, ingawa ilikuwa ni punch ya nyuma, lakini ndo moja kati ya mambo anazungumza na movements za sehemu ya juu ya mwili zinakwenda sambamba kwa Amiri Matumla.
Yeah. Yeah.
Amiri Rashid Matumla.
Haya.
Amiri Rashid Matumla, yes.
Kwako.
Yeah, kwangu mimi mpaka sasa hivi naona Amiri Matumla anafanya vizuri kwa sababu ana score, ana defense, mwana anatembea vizuri. Na Reagan Pacho hajapata zile key victory za kumuingia Amiri Matumla. Yaani bado hajapata ule close distance nzuri kabisa. Anajaribu kuingia lakini anawekwa mbali.
Haya. Anajaribu kukoki, kutaka kufanya counter, lakini bado mkono umekaa sehemu ile ile, hamna ngumi iliyofika.
Ametoka.
Kwepa tena vizuri kabisa. Shughuli ni ya moto.
Nice body shot.
Oh! What a body
Nice body punch.
Hapa katikati ya tumbo.
punch. Sana.
Na huyo mkongo yuko vizuri sana, ile ngumi ni kali mno mpaka umeisikia kabisa huku.
Oh! Nimeisikia.
Lakini ana uvumilivu hali ya juu. Hajaenda chini. Yaani hapo ndo unaona uzuri wa fitness. Yaani hapo ndo mazoezi yanaongea kwamba wote wawili wamefanya mazoezi hao.
Shughuli ni ya moto.
Uliyelipia kingamuzi na unayeangalia mpaka muda huu, najua hujajutia. Vibanda umiza baada ya kuisha ligi kuu na uhakika mambo yanaendelea. Ujugu Arena. Alafu Ujugu kesho aje atudanganye alichokiona hapo.
Yeah.
Bado footwork ya Amiri naona inaendelea kumpa wakati mgumu sana Reagan Pacho. Unaona kabisa anapata wakati mgumu na hizo movements za Rashid Amir, za Amir Rashid Matumla, especially kwenye namna ambavyo amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuendelea ku keep your distance na mguu wake wa nyuma ku move.
Na yuko fiti. Nimeweza ukiweza kuangalia angalia kile refa ambacho akioni muda wote, clinching ambayo iko katika mkono wa kulia wa Reagan Pacho. Shughuli ni ya moto kweli kweli.
Safi. Safi, anafanikiwa sana mara kadhaa kama hivi Pacho
Ndio
Yeah.
kumpeleka kwenye kamba, kumpress, lakini hauoni sasa akinufaika mara baada ya kufanikiwa kumkamata. Sasa amemkamata, lakini huoni akinufaika. So nafikiri ni moja kati ya mambo ambayo Pacho anapaswa kuyaongeza. Anampress vizuri sana, anamkimbiza, lakini baada ya hapo huoni akifanikiwa kufanya chochote kitu.
Yeah.
finishing ya jambo lake analianzisha.
Nice boy, left hook.
Na Pancho kila anapokuwa counted anataka kutafuta kurudisha haraka haraka.
Left hook nyingine kali.
Nadhani sio dalili nzuri kwake kama atakuwa anakwenda kutaka kurudisha ngumi. Amiri amekuwa akicount na kurudi nyuma. Amiri Matumla anamtamanisha Pancho kwamba nipo hapa, lete ngumi. Anapeleka ngumi lakini anafanikiwa kutoka. Amepata guard, imerudi
Huyu Pacho ana nguvu sana ila hajajua jinsi ya kumwingia tu Matumla.
sana.
Na moja kati ya mambo ambayo naona Pacho anafanya, anapaswa kukata ring ili kuwa anamkamata kirahisi sana Rashid Amir Matumla.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni
Na ni kweli anaenda moja kwa moja, ukimwangalia Pacho anaenda moja kwa moja, nice body punch.
yeah, ilikuwa body punch nzuri sana.
Sema ni mvumilivu sana.
Yaani kama Pacho angekuwa na move, yani angekuwa anamkatia ring, angekuwa anampa wakati mgumu sana Amir bwana move, anatumia mapana ya ulingo, anatembea, anamkimbia.
Yeah.
Raundi ni ya 7 katika pambano la raundi 10. Lilipaswa kuwa pambano la ubingwa hili.
Nice, nice. Umeona kuna ngumi kadhaa Pacho ameconnect.
Yeah.
Zilikuwa na left hook kadhaa ambazo alipiga na zikafanikiwa kutua kwenye target.
Ni bondia ambaye akubali kuwa frustrated mapema.
Yeah.
Pamoja na vyote vinavyoendelea bado Amiri Matumla aendi katika kile Pancho anachotaka kumpeleka.
Yeah, Matumla amekuwa mjanja sana, anajua akisimama itakuwa mechi ngumu kwake. Kwa anajaribu kutembea.
Aidan, the kid is talented.
Yeah.
The kid is talented.
Yeah. Absolutely. Absolutely.
Kabisa. Kabisa. Amerudi kwenye kingine kwamba anakuwekea guard sasa.
Nice.
Ka connect vizuri kabisa Pacho.
Kuna 1-2 1-2 combination ikapiga Pacho na zimetua.
Combination nzuri. Nzuri sana.
Yeah. Kapiga light overhand nzuri sana ile, amemkamata, sema ndo kama alivyokuambia kwamba watu wote wamefanya mazoezi.
Yeah.
Kumbuka walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya ubingwa.
Na nafikiri ni ngumi ambayo kama akiendelea kuitumia inaweza kumnufaisha huko mbele. Kupiga overhand. Kwa sababu ukiangalia Rashid Amiri Matumla amekuwa akitumia gadi ya mkono wa chini, mkono wake mmoja, mkono wa mbele uko chini. So ilikuwa ni kwa Pacho kwanza kuconnect overhand right hand yake, labda kujaribu kuibeat hiyo shoulder roll ambayo anaitumia Amiri Matumla kujilinda kwa bega upande wake wa mbele wa mkono, upande wa kushoto.
Mguu wa nyuma unafanya kazi. Ana keep distance. Na relax, anarudi. Kitu ambacho kinamfanya Pancho sasa awe anaenda kwa vituo, sio kama mwanzoni ambapo alikuwa anaenda kwa spidi.
Yeah.
Jab imerudi.
Kelele ni nyingi, anamwambia piga jebu asisogee huyo, na amekuwa akipata faida hiyo Amiri Matumla. Bado anaitumia kona yake vizuri, anacheza na kamba.
Kuna hatari kupigana vichwa hapo.
What a fight. What a fight.
Aisee, huyu mkongo ana washabiki wengi sana kama ukiangalia huku nyuma.
Raundi ya 7 hiyo.
Yes,
Lakini huyu ndio anayejua ngumi. Ukimwona kainama ujue kuna kitu.
Yeah.
Lakini hiki ndio tulichokuwa tunakiangalia. Unaweza ukaona kama ngumi nyingi zimeland.
Lakini nyingi zilikuwa zinaishia kwenye mikono, kwenye gadi ya Amiri Matumla.
Yeah.
Hizo left hook nyingi ambazo alipiga hazikuwa landed kwenye kichwa, kwa mujibu wa replay ambayo tumeiona hapa, zilikuwa zinaishia kwenye mikono, kwenye gadi ya Amiri Matumla.
Yeah. Kwenye gadi.
Na moja kati ya mambo ambayo nimeona yamebadilika kwenye hii fight, kwenye hii round ambazo hakuwa aggressive kwenye level ambayo nimeona hii round amejaribu kuwa.
Yeah. Yeah. Sawa. Naona kauli na jab jab zaidi ya tatu, triple jab.
Jab, kauli na jab jab, Jab inatembea. Jab inatembea. Amweka mbali. Jab tena. Bado anamtafuta, jab imeondoka. Tafuta body tena. Kila mtu anatumia ujanja aliokuwa nao, lakini kwa Matumla Junior bado anaonekana kuwa na skill. Anaonekana
Na hii mechi kama umeangalia vizuri, hamna anaonyesha kuchoka mpaka sasa hizi. Raundi ya 8 lakini wote wako vizuri.
mpaka sasa hivi matanki yamejaa vizuri sana.
Yeah.
Bado jab inatembea. Reagan Pacho bado hajarusha ngumi. Oh!
Yeah.
Oh.
Imemchosha Reagan.
I mean, I never see this thing in Tanzania before.
Ni lazima ukubali kwamba wapo mabondia wenye umri mdogo, wapo mabondia ambao wakipatiwa nafasi they can do better than what we think.
Yeah.
Wapo vizuri sana.
Yeah. That's true.
Matumla, Zugwe mwenzako mnakaribiana umri.
Yeah, ni kweli kabisa. Yeah. Nilikuwa naye masaa kidogo, nidhamu ya hali ya juu, staarabu.
Yeah.
Yeah.
Kuna ngumi imetoa kwa Reagan hapa.
Yeah.
Kuna ngumi imetoa kwa Reagan.
Yaani ukiangalia mpaka watu wanasimama kwenye viti vyao, mechi ni ya moto kweli kweli.
Yeah.
Referee wakati mwingine unajiuliza anakaa upande gani?
Yeah.
Amir Matumla. Kuna wakati unakereka, hata ningekuwa napiga mimi nakereka sasa.
Lazima wakereke kwa sababu kwenye kamba, kwenye kona ni maeneo ambayo Reagan amekuwa akimpeleka Rashid, lakini huenda akifanikiwa kuland zile ngumi kwa wingi kwenye target.
Unakereka Amiri.
So kwa hali ya kawaida lazima wakereke. Lazima ukereke kwa sababu ya hiyo sanaa ambayo Amir amekuwa nayo ya kuweza kutegua mitego pindi ambapo anawekwa kwenye kona au kwenye kamba za ulingo.
Yeah. Ameionyesha. Yeah.
Yeah.
Ana footwork moja nzuri sana na yeah.
Upper body movements. So zote zimeunganika kwa pamoja.
Vyote vinaendana.
Na kumbe
Akimove chini, juu pia ana move.
kabadilisha mtindo haraka Amiri. Alichokifanya amekuwa offensive, ameingia katika mchezo wa Pacho ambao sijui kama upo sawa sawa. Bado anaangalia. Imekubali pale, kamrudisha yeye kwenye kona.
Yes, na Pacho amefanikiwa kuconnect punches kama mbili nafikiri pale kwenye huo muda hapo.
Nimekwambia Wakongo wako wengi wanamsupport mwenzao.
Wakongo kuimba shughuli yao.
Ah, ni kweli.
Kuimba ni shughuli yao, lakini
Matumla anafanya vizuri sana na ana defense vizuri sana. Ya light mkanda ungekuwepo ulikuwa na Matumla.
kabisa
Lakini pia Pacho anafanya vizuri pia na anapiga ngumi kali sana zenye nguvu.
ya
Ni ngumi ambazo zinaonekana.
ana nguvu,
Yeah.
Na ipo aggressive muda wote, amekuwa aggressive muda wote Pacho.
Yeah.
Lakini bahati mbaya sana amekutana na mtu ambaye pia naye ana akili ya ngumi, so
Ana akili ya.
sio pia ana akili nyingi.
inamfanya struggle muda mwingi sana kuweza kumkamata.
Ana put a lot of pressure kwa Matumla, ila Matumla anatambua jinsi ya kuziepuka.
Yeah.
Na uhakika comment zitakuwa ni nyingi sana ndani ya Instagram page ya Azam TV, hasa kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Aidan, na uhakika kama na wewe ungekuwa on kwenye simu yako, na uhakika sasa hivi ungeulizwa maswali mengi na ungewasikia watu wengi sana, lakini uzuri tupo ndani ya ulingo na tupo na kile ambacho kinaendelea. Haya, nisimulie wewe nini kimetokea? Kwa nini kuna kichwa kinataka kupigwa?
Huyu alikuwa na Matumla alikuwa anambusu yule Mkongo. Unaona Mkongo hasira akataka kumpiga kichwa. Naona kona yake wanamuonya.
Hashim Simon, bondia wa zamani wa timu ya taifa,
Yeah. Okay.
amecheza kwa muda mrefu sana.
Yeah. Naona Amiri Matumla anaonywa na referee.
Je, alichokifanya kimemfanya nini Reagan? Reagan kakasirika. Mind game imesaidia.
Yeah.
Body punch kwa Reagan inaonekana upande wa kulia kwa Reagan, body punch inamsumbua.
Ila wote wavumilivu na uvumilivu wa hali ya juu sana. Ngumi wanazokutana nazo wote ni ngumi kali mno, lakini bado wamesimama. Kwa hiyo ni mabondia ambao wanafanya vizuri wote, Reagan Pacho na Amiri Matumla.
Kabisa. Raundi ya 10 itakuwa na uondo zaidi.
Yeah.
Na Pacho Pato boxing kama alivyofanya kwa sehemu kubwa hii fight, na pia ana uwezo wa kushindana akiamua kuweka mguu chini tubadilishane punches.
Yeah.
Na ndio hiko ambacho unakiona hapo ulichokisema Aidan kwamba
Yeah. Yes, kuelekea mwishoni mwa hii round aliamua kusimama, wakaamua kubadilishana punches na bado akaanza kuonekana anahimili kile ambacho Pacho alikuwa anajaribu kukifanya kwenye huo upiganaji.
na hiki ndio kile ambacho alizungumzia. Punch anaonekana wakati mwingine anarusha ngumi nyingi, lakini not landed punch. Lakini ikitua moja inakuwa na impact. Ana uzito mkubwa. Kwa hiyo unaweza kaangalia kwenye highlight hapa. Lakini pia nimeona Pancho mara kadhaa akiguswa kwenye tumbo. Okay. Round ya mwisho.
Na moja kati ya mambo ambayo pia nimeona Amiri amefanikiwa kuyafanya kupunguza nguvu ya Pacho ni kumlazimisha Pacho awe ana punch muda mwingi akiwa anatembea, sababu anamtembeza muda mwingi.
Yeah.
So ukiwa na punch kwenye motion, ile power hiyo vile vile kama ambavyo una punch ukiwa umesimama.
Sawa sawa.
So hiyo strategy ya kumtembeza Pacho muda mwingi imeweza kunyonya na kupunguza zile power, ile punching power ambayo Pacho anaonekana kuwa nayo kwenye mikono yake.
Yeah. Na raundi ya 10 na ya mwisho, kila mmoja anataka atetee kile alichokipata.
Na umakini ndio unakuaga hapa. Hebu niambie raundi ya mwisho kama hivi, kwa wewe unavyoona match up ya hawa jamaa, wewe ungekuwa kwanza upande wa Pancho ungefanya nini?
Yeah. Yeah. Mimi kwa upande wa Pacho nisingekubali hiyo distance, ningemsogelea karibu Matumla na kuhakikisha kwamba anapata majibu yangu mapema. Na pia ningekuwa Matumla ningehakikisha kwamba Pacho akae karibu yangu nakimbia muda wote.
Yes, ni kumweka mbali tu, kumweka mbali kwa footwork yake, kumweka mbali kwa jab kama ambavyo alikuwa anafanya mwanzoni.
Yeah.
Ile ambayo Aidan ulizungumza hapa, kitu ambacho amekifanya Matumla ni kubadilika.
Yaani mechi moja nzuri sana hii inahitaji ile mechi.
Hii. Sasa
Au unasemaje Bro Aidan?
Bila shaka.
Matumla naye kaenda kufanya kile Pancho alikuwa anafanya sasa. Kamchukua anamzuia sasa kwamba wewe ulikuwa unarusha ngumi, mimi nahesabu pointi zangu hapo.
Yeah.
Sasa mimi sikuruhusu urushe ngumi. Haya, kaa pembeni. Ai, hapa kati hiyo. Kiringi kimewekwa katikati. Jab jab.
Anageuka kwa haraka sana Matumla, footwork yake
Na footwork inaendana na upper body.
iko vizuri zaidi.
Yaani kuna uhusiano moja kwa moja
Yeah.
Mwili mzima.
kati ya footwork na movement za sehemu ya juu ya mwili. Anapo move na sehemu ya juu pia mwili na move pia. So inamfanya kuwa ni mgumu kumkamata, kumpata.
Ni bwana mdogo mmoja ambaye ukikaa naye nje uamini kwamba ana roho mbaya namna hii.
Naona
Nilikwambia mashabiki wa Kongo sauti imefifia.
yeah.
Wenyewe kwa wenyewe wanapingana. Wenyewe kwa wenyewe wameenda kupingana. Kuna ngumi iliingia vizuri. Amiri analeta mbwembwe dakika ya mwisho, second ya mwisho hii
Ambao ni mbaya sana. Kwa sababu kwenye boxing ngumi moja inabadili kila kitu.
ambayo kila kitu kinabadilika
Yeah.
One punch can change everything kwenye boxing.
kabisa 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 kabisa. Pacho, oh, it's all over. It's all over.
Nzuri sana, inahitaji rematch.
Ilikuwa ni aggression dhidi ya akili. Pacho alikuwa aggressive muda wote, wakati Matumla alikuwa muda wote anatumia akili ambayo
Naomba usome siri ambayo ilikuwepo hapo. Matumla ana kilo ngapi?
kwa mujibu wa kilo za jana Matumla alikuwa amezidiwa kilo nyingi.
Kilo zake ni ngapi?
Sio chini ya kilo 5, sio chini ya kilo 6 mpaka 7.
Ndio.
Yeah.
Kilo 7 alikuwa kazidiwa.
Kwa mujibu wa matokeo uzito ambayo walipima pale jana hapo nje, lakini umeona alifanikiwa kuweza kupunguza au kunyonya hiyo power ambayo ilitokana na utofauti wa kilo, kwa sababu aliweza kumtembeza muda wote, muda wote kumtembeza.
Rashidi namuona yuko ulingoni anaongea na mwanae. Nini unapaswa kufanya? Snake Man ndani ya ulingo akiongea na mwanae mapema kabisa kumweleza nini ambacho bila shaka mnaweza mkafaidi nyumbani sasa hivi kwa kumwona Rashid. Ila Slomo imekaa muda mrefu hatujaweza kumuona kile ambacho kipo, lakini anatoka ulingoni kashamaliza kuongea na mwanae, anaenda kwa refa.
Uamuzi wa majaji ni kama ifuatavyo. Jaji namba 1, Judge Abdallah Neneko, yeye ametoa point 96 kwa 94. Judge namba 2, Judge Aga Peter Mnazareth, yeye ametoa point 98 kwa 92. Judge namba 3, Judge Ibrahim Kamwe, yeye ametoa point 96 kwa 94. Kwa mantiki hiyo, mshindi wenu kwa unanimous decision sio mwingine ni Snake Boy Junior Rashid Matumla.